Sehemu ya 14 kama nakumbuka vizuri, tulisha pale ambapo mara baada ya Jimmy kumsimulia mpenzi wake Vicky namna gani ambavyo mama yake alikuwa anaishi, waliondoka na kisha kwenda kumuona. Je, kitu gani kinaendelea? Niko nacho hapa katika sehemu hii ya mwisho, sehemu ya 15 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Ndugu wa Damu. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Hans Marcelini. Simulizi hii unaipata hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Hii ni season ya kwanza na hii ndio episode ya mwisho katika season ya kwanza. Tunakutana pia katika season ya pili ya Ndugu wa Damu. Safari ilikuwa ni ndefu sana, lakini wakiwa njiani Vicky alizungumza. Stop. Watu waligeuza vichwa vyao kumshangaa Vicky mara baada ya kauli ile. Hata Jimmy aliyekuwa upande wa kushoto pia kutoka katika siti ya dereva alishangaa mara baada ya Vicky kuzungumza vile. Aligeuza uso wake kumtazama Vicky aliyekuwa ametoa kauli ile. Nimesema simama. Akarudia tena kuzungumza kwa ghadhabu. Natafuta parking kusudi nipaki gari madam. Alizungumza vile dereva huku akiwa anapunguza mwendo wa gari hilo. Akaliegesha pembezoni mwa barabara kulipokuwa na kituo cha daladala. Naomba gari mpatie Jimmy aendeshe. Nyinyi wote mtasubiri hapa kwa muda hadi pale tutakapokuwa tumerejea. Vicky alifungua kinywa chake kutoa kauli ile ambayo wazi ilikuwa ni amri ndani yake. Lakini madam, sijaruhusu muda wa majadiliano. Nilichoweza kusema gari apewe Jimmy aendeshe, nyie wengine msubiri hapa. Vicky alizungumza vile kumpinga kijana aliyeketi pembeni yake ambaye ndiye alikuwa amepewa jukumu la kumlinda. Bila ubishi, dereva pamoja na kijana huyo alishuka ndani ya gari hilo. Hawakuwa na namna. Ilibidi washuke bila ubishi kwa sababu Vicky ndio walikuwa wanaweza kuwafanya waendelee kuwa na kibarua ama wasiendelee kuwa na kazi. Kwa hivyo ilikuwa ni jukumu lao kutii na wakashuka kwenye gari. Jimmy alifungua mlango na kisha kutoka sambamba na Vicky naye, na kisha wakarudi tena ndani ya gari ambapo Vicky aliketi upande wa kushoto wa gari na Jimmy alikuwa upande wa kulia kulipokuwa na usukani. Walifunga milango na kisha kuifunga mikanda vizuri katika mabega yao. Ni kwa nini umefanya hivi Vicky? Jimmy aliuliza vile huku akiwa anaingiza gia ndani ya gari hilo. Sijaweza kabisa kuamini twende na sehemu ambayo ilikuwa ni siri kwa yote kutambua zaidi yetu. Ndio maana nikaamua nifanye vile. You are so bright baby. Asante baby. Lakini mkali sana wewe. Jimmy alizungumza vile kiutani akifanya watu wacheke. Safari iliendelea wakiwa wamewacha vijana wale mahali pale. Muda mchache baadaye gari ikawa imeshawasili nje ya jumba kubwa lililokuwa limejitenga mbali na mji, na huku sauti za ndege zilikuwa zinasikika zikiwa zina usabahi mji ule. Jumba hilo lilikuwa mithili ya gofu kwa sababu lilikuwa halijakamilika. Liliezekwa tu kwa bati, huko madirisha na milango bado ikiwa wazi tu. Gari hiyo ikasimama nje ya jumba ama jengo hilo. Tumeshafika mpenzi, Jimmy alizungumza vile akiwa anamshika bega Vicky aliyelala kuweza kumshtua. Vicky aligutuka kutoka usingizini. Ah, tumefika. Vicky aliachia swali hilo kichovu kuuliza huku akiwa anatupia macho yake nje ya gari hiyo. Walifungua milango na kisha kushuka. Baby, mbona hamna makazi ya watu huku? Vicky aliuliza vile huku akiwa anashangaa eneo hilo ambalo halikuwa hata na nyumba moja iliyokuwa inaonyesha kuishi watu zaidi ya jumba hilo ambalo lilikuwa halijakamilika. Jimmy hakujibu chochote. Alishika mkono wake na kuanza kuingia kwenye ile jumba. Walizidi kukata kona mbalimbali ndani ya jumba hilo, kuvipita vyumba mbalimbali. Hatimaye sasa walifika kwenye sebule ya jumba hilo. Bado Vicky alikuwa na wasiwasi na alikuwa na mshangao mkubwa sana katika moyo wake. Ndani ya sebule hiyo kulikuwa na muonekano wa kutokuwahi kabisa kupitiwa na kiumbe chochote kwa muda mrefu, kwa sababu nyasi ndizo zilikuwa zimetawala katika sebule hiyo. Walizipiga hatua mpaka walipofika pembeni kabisa ya sebule hiyo. Hapo ndipo mahali ambapo mamangu anaishi, na kwa usalama wa mama ndio imebidi tutumie mbinu hii. Hapa hakuna mtu mwingine yeyote anayefahamu zaidi ya mimi pamoja na daktari aliyemnilea. Wewe sasa ndio umeongezeka na kuwa mtu wa tatu tunaifahamu siri hii.
Humo ndani kuna mji mkubwa sana na kila huduma muhimu tumezisogeza hapa. Kuna watu wengi sana wanaishi humo ndani, lakini katu hawajui kabisa hata wao walifikaje. Jimmy alizungumza vile kumwelekeza Viki ambaye alikuwa anashangaa tu muda wote. Maneno yale yalimchanganya sana Viki, kwa sababu huo mji ambao alikuwa anausikia kutokea kwenye kinywa cha mpenzi wake hakuwa anauona ni mji uko vipi, zaidi tu ya nyasi fupi ndani humo. Jimmy alichuchumaa huku akiwa anatabasamu. Msafara mfupi wa mke wa waziri uliowasili katika hospitali ya taifa Muhimbili. Kwa sababu haukuwa rasmi sana, kwa hivyo kazi nyingine za kujenga taifa zilikuwa zinaendelea tu. Jovita alishuka ndani ya gari mojawapo ambayo baadaye nyuma yake walimfuata walinzi wake kadhaa. Walianza kuzipiga hatua kuelekea ndani ya jengo hilo la hospitali. Muda mchache baadaye walikuwa nje ya chumba maalum cha mkemia mkuu. Jovita akawaamuru walinzi wale wamsubiri nje pale. Walitii. Jovita aliingia ndani humo ambamo alimkuta Dr. Isaac akiwa anaendelea tu na shughuli zake. Dr. Isaac alisimama kwa uoga. Moyoni alikuwa na wasiwasi kweli kweli mara baada ya kumwona Jovita. Alikuwa anajua fika kwamba ugeni ule ambao ulikuwa ni wa ghafla haukuwa na amani upande wake. Haupaswi kuwa na uoga kabisa, Dokta. Relax. Jovita alizungumza vile kumtuliza Dr. Isaac huku akiwa anamfuata sehemu ambayo alikuwa amekaa. Aliketi kwenye kiti. Dr. Isaac, njoo kiti, maana unaweza kuanguka kwa kusimama. Nikianza kuzungumza inaweza kutokutia usiku hapa hapa. Alizungumza pale Jovita huku akiwa analazimisha tabasamu la uongo katika uso wake. Dr. Isaac huko bado akiwa na uoga aliketi kwenye kiti kilichokuwa karibu na kile ambacho alikuwa ameketi mke wa waziri ambaye alikuwa anamuogopa kupita hata waziri mwenyewe. Daktari, nimekuja hapa kwa swala moja tu, lakini anaweza kuwa mawili kutokana na kadri tutakavyokuwa tukishirikiana kwenye majibu. Jovita alianza kuzungumza vile huku akiwa anamtazama Dr. Isaac. Dr. Isaac alitega sikio kwa makini kumsikiliza. Kwanza, umefikia wapi kuhusiana na binti yangu kukubali kuidhirisha dawa ya kampuni yangu? Akamuuliza swali hilo Dr. Isaac. Bado amesimamia msimamo wake madam, alizungumza vile Dr. Isaac akiwa anatazamisha macho yake chini. Haiwezekani kabisa Dr. Isaac, hata mara moja. Lazima swala hili tulivalie kibwebwe, la sivyo mtoto mdogo atatupanda kichwani huyo. Viki namfahamu kabisa binti yangu, huwa akishika msimamo wake basi hakuna wa kumbadilisha. Jovita akainuka pale alipokuwa amekaa na kisha kuanza kutembea tembea kwenye chumba kile. Sikiliza dokta, unajua ni kitu gani cha kufanya? Cheza pati yako nami nitacheza pati yangu vile vile. Andaa ripoti smart. Dr. Isaac aliyatoa macho yake pima akiwa anashangaa kauli ile. Jovita akamsogelea. Unajua la kufanya. Jovita alizungumza vile kumwambia Dr. Isaac huku akiwa anaondoka. Dr. Isaac alibaki katika bumbuazi kuu na kuelewa kabisa na kwa nini yale yote yalikuwa yanatokea. Jovita alitoka nje ya chumba maalum cha Dr. Isaac. Aliwachukua watu wake na kisha kuondoka katika eneo hilo. Wakazifikia gari zao wakapanda na kisha kuondoka. Jimmy mle ndani mara baada ya kuchuchumaa akashika nyasi zile kwenye pembe ya chumba kile. Akaanza kuzivuta zile nyasi. Kitendo cha kuvuta tu nyasi zile likafunguka kapeti ambalo juu yake ndilo lilikuwa limebeba nyasi zile ambazo kwa kuzitazama unaweza kusema kwamba ni nyasi ambazo zilikuwa ni asilia. Viki aliyatoa macho kwa mshangao sana, siamini kabisa ubunifu ule. Oh my God. Viki alizungumza vile mara baada ya kuyatoa macho yake kwa mshangao kweli kweli. Mara baada ya kufunua lile kapeti ilionekana ardhi ya ndani humo ambayo ilikuwa haijasakafiwa. Jimmy alianza kufukua kwenye ardhi ile kuweza kutoa michanga huku akiwa anapiga piga mithili ya mtu aliyekuwa akitafuta kitu katika ardhi ile. Mara baada ya kufukua kule aliweza kukutana na mfuniko wa ardhi wenye asili ya chuma. Alikunguta viganja vya mikono yake kuweza kuondoa vumbi kwenye viganja vile, na kisha alisimama na kuingiza mkono mfukoni alipotoka na funguo. Akafungua kufuli lililokuwa limefunga mfuniko ule. Baby, kweli wewe ni monster. Sasa inawezekana vipi wakati unasema kwamba huko kuna watu? Sasa unapumuaje? Viki alimtupia swali pale pembeni alipokuwa anamtazama Jimmy aliyekuwa anashughulikia tu kuifungua kufuli ile. Alikuwa anajaribu funguo mbalimbali zilizokuwa mkononi mwake. Utakwenda kushuhudia mwenyewe, Jimmy alijibu vile kiufupi tu. Alikuwa tayari ameshafungua kufuli lile. Bado na swali Jimmy.
Sasa inakuwa vipi waliomo humu ndani wakitaka kutoka? Na vipi kuhusu daktari yule ambaye umesema kwamba anamtibia mama? Akitaka kuja anafika vipi sasa? Jimmy alinyanyua mfuniko ule ambao ulikuwa ni mzito kweli kweli. Akaufungua, akasimama huku akiwa ameshikilia kiuno chake tu. Akamtazama Vicky huku akiwa anajiandaa kujibu maswali yake ambayo alikuwa amemuuliza. Hawa wanaotaka kutoka watakuwa wanataka kutoka kwenda wapi? Mtu aliyekubali kufanya kazi ya kumhudumia mama ni lazima asaini mkataba kwamba akiingia humu hataweza kabisa kutoka. Maisha yake yote yatakuwa huko tu hadi pale mama atakapopona. Na kama nilivyokuelekeza kwamba wale madokta wanakuja na kuondoka, basi hawana uwezo kabisa wa kutambua kwamba hapa ni wapi. Na kuhusu dokta naye ana funguo zake, na ni mtu pekee anayejua hii sehemu mara baada ya mimi na wewe. Haya, tuingie sasa. Jimmy alizungumza vile kumjibu maswali yote ambayo Vicky alikuwa ameuliza. Ngoja kwanza Jimmy, nina swali la mwisho. Vicky alizungumza vile huku akiwa anamzuia Jimmy ambaye tayari alikuwa ameshaanza kutoa ishara ya kutaka kuingia chini humo. Yo Vicky, tunachelewa. Na si salama kabisa kwa muda mrefu kukaa hapa, kwa sababu inaweza kuleta athari endapo watu wakishtukia kwamba tuko hapa. Ni hivi. Sasa ukiingia huko ndani, nani anayefunika ile kapeti hapa juu? Vicky aliuliza vile swali lake ambalo alidai kwamba ni la mwisho huku akiwa anamtazama Jimmy. Kuna teknolojia ndiyo inatengenezwa kwa ajili ya kusawazisha huko juu pindi tutakapokuwa tumeingia ndani. Lakini kwa sasa tunaacha kapeti likiwa hivi hivi hadi pale ambapo tutakuwa tumetoka. Jimmy alijibu vile huku akiwa anavuta Vicky aanze kuingia humo ndani, ikiwa na maana kwamba alikuwa amechoka tayari maswali yake. Sawa. Lakini ufanye haraka wa mkakati uanze mapema kwa usalama zaidi. Vicky alizungumza vile huku akiwa anazianza hatua kushuka ndani ya ardhi hiyo kupitia ule mfuniko uliokuwa umeunganisha ngazi za kushuka chini. Jimmy naye pia alifuata huku akiwa anafunika mfuniko ule. Giza tu ndilo lililokuwa limetawala wakiwa wanaendelea kushuka ngazi. Jimmy mpenzi wangu, uko nyuma yangu? Vicky aliuliza vile kwa uoga kweli kweli. Nipo. Usijali, waendelea kuteremka tu taratibu. Shikilia toyo machuma magumu pembeni. Jimmy alizungumza vile. Safari iliendelea. Taratibu walikuwa wakianza kukutana na mwanga kidogo kidogo hadi pale walipokutana na mwanga kamili. Walikuwa tayari washafika chini kwenye eneo ambalo lilikuwa ni tambarare. Oh my God. Mbona kuna mwanga wa kawaida tu? Alizungumza vile Vicky huku akiwa anaziangalia taa zilizokuwa zikimulika mwanga wa rangi ya jua. Bado macho yake yalishangazwa sana na maduka mawili ya bidhaa yaliyokuwemo ndani mle. Jimmy, can you be serious? Yaani huko ni chini kule ambako tumeshuka muda sio mrefu. Vicky alizidi tu kuzungumza huku akiwa anaangaza macho yake kuweza kushangaa sehemu mbalimbali ndani mle. Vicky, lile pale ni duka la vyakula vyote ambavyo huwa natua mjini na kuleta humu, kila ambavyo vinahitajika. Na lile pale ni duka la maji ambalo pia asili yake ni kisima kilichochimbwa hapa hapa. Angalia kule. Jimmy alizungumza vile huku akiwa anamuonyesha Vicky kwa kidole mara baada ya utambulisho ule. Vicky aligeuza macho yake kuweza kutazama kule ambapo alikuwa ameonyeshewa. Alikutana na chumba chenye miale ya mwanga iliyokuwa ikionekana. Kile ndio chumba ambacho mamangu hutumia pindi anapohitaji kupata mwanga wa jua. Mara ghafla uso wa Vicky ulibadilika. Ile furaha ya awali ikapotea kabisa. Jimmy aliweza kugundua hilo. Akamgeukia Vicky, lakini kabla hajazungumza lolote Vicky alizungumza. Vicky, kumbe umenidanganya. Nini tena mpenzi nilichokudanganya? Jimmy aliuliza vile akiwa kwenye mshangao. Muda mrefu sana uliniambia kwamba wewe ni maskini. Sasa maskini anaweza vipi kufanya haya yote? Kama sikosei, hii kitu inahitaji si chini ya milioni 1 kuihudumia kila mwezi. Maskini hawezi kabisa kufanya haya yote. Jimmy alibaki tu akiwa anacheka mara baada ya hoja ile ya Vicky ambayo ilikuwa ni ya ukweli. Ilikuwa ni ya ukweli kwa sababu kujenga kambi ile pamoja na kutengeneza mitambo ya kuingiza hewa safi ndani humo ilikuwa inahitaji pesa nyingi sana, na kwa uwezo wa Jimmy peke yake kutegemea mshahara wa serikali isingetosha kabisa. Je, alikuwa amepata wapi pesa za kufanya hayo yote? Lilikuwa ni swali ambalo lilikuwa linamchanganya sana Vicky na kufikia hatua ya kusema kwamba alikuwa amedanganywa. Vicky mpenzi, Jimmy aliita vile kwa utulivu sana akiwa anamwangalia Vicky usoni, huku macho yake yaligongana na macho mazuri ya Vicky yaliyokuwa na pupils za rangi ya blue.
Na akaendelea tu kuzungumza mara baada ya kuona mpenzi wake yuko tayari kumsikiliza kile ambacho alikuwa amekusudia kumweleza. Muda mwingine nimekuwa nikikueleza ukweli mtupu, na kama kuna siku nilishawahi kukueleza hata neno moja la uongo, basi amini kwamba tulikuwa tunataniana tu, au la, kama alipo basi hata ukiliandika kwenye nusu mstari mnyofu wa karatasi nyeupe, basi lisingeweza hata kuonekana hata nukta. Amini kwamba kila nilichokuambia ni cha ukweli mtupu. Mimi bado ni maskini yule yule ambaye nilikueleza. Ni maskini wa baba na hata furaha kutokana na maradhi ambayo yanamsumbua mama yangu. Jimmy alizungumza pale kwa hisia bado akiwa anatazama macho ya Vicky ambayo yalikuwa akimtazama kwa huruma kweli kweli. Mama yangu alipopata matatizo haya na kumpeleka nje ya nchi kwa msaada wa daktari alinilea mimi pamoja na mama yangu. Kama bahati huko nje tulipata wafadhili ambao mara baada ya sisi kurudi nchini waliendelea tu kutuma misaada. Walikuwa wanatuma misaada ya pesa ambapo kila mwezi walikuwa wanatutumia $1,000 kwa ajili ya matumizi ya matibabu ya mama. Walichukua wanahitaji wao walikuwa ni kuandikia barua ya asante tu. Hapo ndipo tukafanya mpango huu kwa ajili ya usalama wa mama kupitia pesa zile za kila mwezi. Haya, uweze kufikiria ni pesa nyingi kiasi gani? Bado mimi ni muongo juu yako kuhusu maskini wangu Vicky. Vicky akajikuta akiwa analia mara baada ya maneno hayo ya Jimmy. Akamkumbatia huku akiwa analia tu. Naomba usilie mpenzi. Haya yote ni mapito yangu. Na sasa nimekuwa ni mwajiri wa serikali na ambaye naweza kujikimu. Kitu ambacho kinafanya ule umaskini wa kipato kupungua. Lakini kingine ni kwamba ninaye wewe kwenye maisha yangu. Ni faraja kubwa sana kuwa na wewe. Jimmy alizungumza vile maneno yaliyompa faraja sana Vicky na kujikuta akiwa anatabasamu sasa. Waliachana. Haya, twende sasa ukamwone mama mzee Chema. Alizungumza vile Jimmy huku akiwa anatabasamu na kumfanya Vicky naye atabasamu vile vile, na hatimaye akacheka kabisa. Safari ya kukielekea chumba ambacho ndicho alichokuwa anaishi mamake Jimmy ikafuatia. Walitembea kwa hatua za polepole njiani wakipishana na watu mbalimbali waliokuwa wakiendelea na shughuli zao tu. Kuna ambao walikuwa wanafua nguo na kuna wapo waliokuwa wanajishughulisha na kupika, na kuna hadi ambao walikuwa wanatengeneza dawa za asili zilizokuwa zinaelekezwa na daktari. Walikuwa ni watu wapatao 7 ambao ndio wenye jukumu la kumwangalia mama huyo kwa mkataba maalum. Walikuwa ni mkataba uliokuwa unasema kwamba ukiingia huko hauruhusiwi kabisa kutoka hadi mwaka mmoja wa mkataba wako wa kufanya kazi kuisha. Na endapo utahitaji kuendelea, basi utasaini tena mkataba mwingine. Jimmy pamoja na Vicky waliziendeleza hatua zile za taratibu. Hatimaye waliwasili katika chumba cha mamake na Jimmy ambaye alikuwa anaitwa Rose Brown. Ndio alikuwa ameketi katika kitanda cha chuma akiwa anachezea chezea tu vidole vyake vya mikono. Jimmy alitabasamu mara baada ya kumwona mama yake. Rose akalipokea tabasamu hilo kwa kulipokea tabasamu lake pia. Jimmy akamsogelea mama yake na kumkumbatia kwa nguvu. Walikumbatiana huko matabasamu tu ndio yakitawala baina yao. Vicky aliendelea kusimama akiwaangalia tu mama pamoja na mwana kwa furaha. Ghafla akajikuta akiwa anatokwa na machozi ya furaha. Akajifuta machozi yale. Sogea hapa Vicky. Jimmy alizungumza vile huku akiwa anamuita Vicky kitandani pale alipoketi mara baada ya kujinasua katika mwili wa mama yake waliokuwa wamekumbatiana. Vicky alisogea na kupanda pale kitandani. Alikaa upande wa kulia wa Rose huku upande wa kushoto akiwa amekaa Jimmy. Mama, huyu anaitwa Vicky. Ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Ni siku nyingi sana amekuwa anahitaji kukuona lakini hakuwa anapata nafasi hiyo. Leo hii ndo nikaamua nimlete. Hakika amefurahi sana kukuona. Jimmy alizungumza vile huku akiwa anamtazama mama yake aliyekuwa amejawa na tabasamu. Rose akanyanyua mkono wake na kisha kuvishikisha viganja vyake kwenye mashavu ya Vicky. Walikumbatiana kwa furaha kweli kweli. Waliachana mara baada ya muda. Vicky, huyu ndio mamangu mzazi. Kama unavyomuona hapa amekaa tu, hawezi kutembea wala kuzungumza. Jimmy alizungumza vile kwa unyonge sana huku akiwa anamtazama Vicky. Pole sana mama. Mungu yuko pamoja na wewe. Na nina uhakika kwamba utapona tu. Vicky alizungumza vile huku akiwa anamshika mabegani Rose. Furaha tupu ndio iliyokuwa imetawala ndani humo. Rose aliomba simu ya Jimmy.
Jimmy akampatia. Wakati ule huo akaanza kuandika ujumbe. Mara baada ya kumaliza kuandika ujumbe ule kwenye uwanja wa meseji, akampatia simu Jimmy aweze kusoma ujumbe ule. Jimmy alichukua na kisha kuanza kusoma. Aliacha tabasamu pana mara baada ya kumaliza kusoma ujumbe ule ambao ulikuwa unasomeka. Mwanangu, huyo binti ni mzuri sana, na usiniambie kabisa kama sio mkamwana wangu. Jimmy alimtazama Vicky huku akiwa na tabasamu pana. Vicky naye aliachia tabasamu na kisha kumwangalia Jimmy bila kujua ni kwa nini Jimmy alikuwa na tabasamu. Jimmy alifunua kinywa chake na kuanza kuzungumza huku akiwa anamtazama mama yake. Mama, lilikuwa ni swala la muda tu kuweza kufahamu kweli halisi, lakini kwa kuwa umeonekana na shauku ya kutaka kufahamu hili, basi nikwambie tu kwamba huyo binti ambaye unamuona hapa ndio atakayekuwa mkweo halali siku chache zijazo, na nina imani kabisa kwamba utashuhudia ndoa yetu kwa macho yako kipindi inafungishwa kanisani. Jimmy alizungumza vile huku akiwa anamalizia na tabasamu lililokuwa limepokelewa vyema na watu wote katika chumba kile. Basi mazungumzo yaliendelea hadi pale msosi ulipokuwa tayari. Walikula wote kwa furaha kweli kweli. Furaha ya Rosie siku hiyo ilikuwa ni maradufu mara baada ya kumwona mwanamke ambaye mwanaye alikuwa amemwahidi kwamba ndio atakuwa mke wake. Alifurahia sana Rosie. Na mara baada ya chakula, kabla ya kuondoka, Vicky alichukua simu yake na kisha kumwomba Jimmy ampige picha akiwa na mama mkwe wake. Jimmy alifanya vile. Vicky alijisikia fahari sana kuwa na picha pamoja na mama mkwe wake. Walipomaliza wakachukua picha kadhaa za pamoja kupitia kamera ya mbele. Mara baada ya hilo kukamilika, hakukuwa tena na jambo la ziada. Walimuaga mama na kisha kuondoka. Rosie aliwapatia baraka tele huku akiwa anawatakia mema katika mahusiano yao. Mara baada ya safari ile ya muda mrefu, kutokana na uchovu wa safari, Vicky pamoja na Jimmy wakaamua walale pamoja. Waliporudi pale walipoacha wale watu waliopewa jukumu la kutembea na Vicky kila sehemu anayokwenda kusudi kufanikisha ulinzi wake unakuwa wa uhakika. Vicky aliwapatia pesa na kuamuru wakapange chumba hotelini hadi kesho ndipo wataonana. Hawakuwa na la kupinga, walikubali tu kufanya vile. Vicky aliamua kubeba jukumu la kuwakodia chumba ni kwa sababu tu walinzi wale walikuwa wakiishi nyumbani kwao. Walikuwa na vyumba katika nyumba ile ile ya Waziri David. Mara baada ya kufanikiwa katika hilo, waliamua kutafuta hoteli nzuri na wao sababu ya kutumia usiku ule vizuri. Bebe, nakupenda sana. Tambua kwamba nakuhitaji katika maisha yangu kuliko mtu yoyote yule. Umeshinda upendo hata ule nilionao kwa wazazi wangu. Nakiri kwamba nakupenda sana Jimmy. Pia alikuwa na maneno yaliyotoka kinywani mwa Vicky akiwa amelalia kifua cha Jimmy katika chumba cha hoteli waliokuwa wamekodi. Nashukuru sana kwa maneno yako kipenzi changu. Hakika ni bahati iliyoja upande wangu. Kutoka katika mtoto wa familia ya si lolote hadi kupendwa na mtoto wa kiongozi mkubwa kabisa hapa nchini. Na kile kwamba nitalienzi penzi lako ambalo umenipatia. Kama machozi sitoruhusu kabisa ya kudondoke chini kupitia penzi langu. Nakupenda sana Vicky wangu. Alizungumza vile Jimmy huku akiwa anamalizia na mabusu ya fujo aliyotoa shingoni mwa Vicky. Mabusu hayo yaliibua tena michezo ya kimahaba, ambapo hatimaye huba zito la kimapenzi liliwafunika wawili wale, na bila kuchelewa wakaihama sayari hii iliyojaa ugomvi, chuki, hasira na visasi. Wakahamia katika sayari iliyojaa vilio vya kimahaba, upendo pamoja na tulizo la moyo, sayari ya kimapenzi. Mara baada ya siku 5 kupita, kila muda Jimmy alikuwa anaangalia tu simu yake na hasa ujumbe mfupi wa maneno kutoka kwa mpenzi wake Vicky ambao alikuwa ametumiwa siku ya pili mara baada ya siku ile ya kukutana faragha. Ulikuwa unamfurahisha sana ujumbe ule, na kila muda alikuwa anatabasamu na kusoma maneno yale ya ujumbe ule ambayo alikuwa anayarudia rudia kila mara, mithili ya mtu aliyekuwa anataka kukariri ujumbe ule. Na ujumbe ulikuwa unasomeka hivi: kama kuna kosa nimefanya ambalo kamwe sitaweza kujutia wala kulaumiwa, basi ni kupendana na wewe. Hakika nakiri kwa mdomo wangu, nakubali kwa kichwa changu, nashuhudia kwa macho yangu kwamba kuna mwanaume anayenipa raha zaidi yako. Endapo nikiambiwa nichague vitu viwili katika dunia hii, kati ya uhai na wewe, basi mimi ningekuchagua wewe, kwa sababu najua fika bila wewe hata ningechagua uhai nisingeweza kuishi.
Wewe ndio pumzi yangu. Nakupenda sana sana Jimmy wangu. Huo ndio ujumbe ambao kila wakati Jimmy alikuwa anaupitia licha kwamba alikuwa ametumiwa siku 4 zilizopita. Akiwa bado tu anaupitia ujumbe ule, mara simu yake ya mkononi ilianza kuita. Aliipokea mara baada ya kugundua kwamba alikuwa ni mkuu wake wa kazi. Alishtushwa sana na taarifa alizokuwa anazisikia kutokea kwenye simu ile ya mkubwa wake wa kazi, ambaye alikuwa anamtaka afike katika kituo cha kazi haraka. Alikuwa ni kama mtu aliyegandishwa na sumaku kupitia taarifa zile mara baada ya simu kukatwa. Hakuamini kabisa kama kweli lile ambalo alikuwa analisikia lilikuwa ni la kweli ama alikuwa ndotoni. Macho yalimbadilika rangi, ule weupe ukampotea kabisa na kubaki na wekundu uliopitiliza. Mishipa ya sura ilikuwa imesimama. Taarifa zile ziliingia mpaka kwenye ubongo wake, na wakati ule ule zikaharibu kabisa hata mfumo wake wa furaha. Huzuni ikamtawala Jimmy. Hakutaka kabisa kuamini swala hilo. Ndipo sasa aliamua kuzipiga namba za simu za mpenzi wake kusudi kuhakikisha taarifa zile. Kutopatikana kwa simu ya mpenzi wake kulimuamirisha ukweli wa taarifa zile. Mara simu yake Jimmy iliita kwa mara ya pili. Alipogundua kwamba alikuwa ni mkubwa wake wa kazi, akaipokea simu ile mara baada ya kujiweka sawa. Jambo afande. Alipokea salamu ile kinyonge mara baada ya kuipokea simu ile. Taarifa zimebadilika. Inabidi uende eneo la tukio haraka ukapate maelezo ya awali. Kupitia taaluma yako naamini tutajua tatizo ndani ya masaa 48. Sauti ile aliyokuwa anasikia kupitia sikio lake la kushoto ilizidi kumuumiza sana moyo wake na kuyaruhusu machozi yaweze kudondoka chini. Alikata simu mara baada ya maagizo yale. Alivalia nguo zake za mtoko na muda mchache baadaye alikuwa barabarani akielekea kwenye kituo cha bodaboda. Njiani kwenye redio taarifa zilikuwa ni zile zile tu. Alikuwa anasikia taarifa zile. Je, zilikuwa ni taarifa gani? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya tuungane katika season ijayo, season ya pili, katika simulizi yetu nzuri inaitwa Ndugu wa Damu. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.